Matumizi ya dawa pasipo kufuata maelekezo, shughuli za ufugaji na kilimo imeelezwa kuwa ni vyanzo vikuu vya usugu wa dawa katika mwili wa binadamu. Akizungumza na waandishi wa habari, Dr. Peter Mbelele, mbobezi katika microbiolojia na magonjwa ya kuambukiza, amesema usugu wa dawa ni janga la Tanzania na duniani kwa ujumla.
Usugu wa dawa ni janga la kitaifa, na hata Shirika la Afya Duniani linasema kwamba ni mojawapo, tunatumia neno biosecurity. Biosecurity maanake ni kwamba ni mojawapo wa janga ambalo la kibiolojia litakalosababisha madhara makubwa. Kwa hiyo usugu wa dawa ni tatizo liko kiduniani na hapa hapa kwetu Tanzania. Na ninyi wenyewe ni washahidi, mmeenda hospitalini mara nyingi, watu wanaonunua dawa kutoka pharmacy moja kwa moja. Unaweza ukashangaa kila siku unasema mbona natumia dawa siponi, nimetumia hivi. Ni kwa sababu ya usugu huu wa dawa.
Dr. Mbelele amesema watu wamekuwa wakitumia dawa ovyo bila kufuata maelekezo, bila kupima, hatua ambayo imekuwa ikitengeneza usugu wa dawa.
Usugu wa dawa unatokea namna gani? Sababu ya kwanza, usugu wa dawa tunasema unasababishwa na binadamu sisi wenyewe. Na ubinadamu hii tunamaanisha kwamba ni kuto kutumia dawa pasipo kufuata maelekezo. Umejisikia leo una kichwa, unaenda au unasikia una homa, unaenda unanunua antibiotics. Na zamani tulikuwa tunasema kila homa, yani homa, kila homa tulikuwa tunasema ni malaria. Hapana, unakuta mtu anatumia dawa ovyo ovyo. Hicho cha kwanza.
Aidha, mkuu huyo wa idara ya maabara ya afya ya jamii Kibong'oto amesema wafugaji wamekuwa wakitumia dawa za binadamu kulishia wanyama.
Lakini sehemu ya pili ni kwamba usugu unasababishwa na hizi shughuli zetu za kawaida. Wengi hapa ni wafugaji, wengi ni wakulima. Tunatumia dawa hizi hizi antibiotics za binadamu, tunazipeleka tunawalisha wanyama. Hiyo pia inaweza ikawa ni sehemu ya kusababisha usugu wa dawa. Kwa hiyo unaweza ukashangaa kwamba usugu wa dawa unaouona kwa mnyama unaanzia kwa mnyama unakuja kwa binadamu. Na kwa bahati mbaya sana, dozi ya mnyama ya antibiotic huwa ni zaidi ya mara 5 ya dozi ya binadamu. Sasa imagine unampa mtu dawa kama ilikuwa atumie amoxicillin vidonge viwili kwa binadamu, kama ni zaidi ya 5 vizidishe kwa 5, maana yake inabidi vidonge viwe 10 zaidi unamletea binadamu. Kwa hiyo vinavyotumika kwa wanyama, usugu wake unavyokuja kwa binadamu ni ndogo, tayari umeshajenga usugu kutoka kwa mnyama.
Dr. Mbelele ameongeza kuwa shughuli za kilimo na matumizi ya antibiotic yamekuwa yakizidisha usugu wa dawa.
Kuna wengi kwenye mifugo, kwenye kilimo pia. Kilimo pia nao wanatumia hizi hizi antibiotics na zinaendelea kutumia usugu. Kwa hiyo kwenye usugu, kama hatutafanya intervention, usugu wa dawa utaendelea kuwepo. Sasa nini maana ya kuwa na hii maabara? Kuwa na maabara ya afya ya jamii Kibong'oto, maana yake itakuwa inahusika na hizo afya ya jamii. Ndio maana tunatumia neno afya ya jamii. Maana yake tunatakiwa tuende kwenye jamii, tukaielimishe jamii.
Dr. Mbelele amesisitiza kuwa mtu anayekuwa na usugu wa dawa, vimelea navyo huwa vinabadilika, hali ambayo inakuwa ngumu kuviangamiza.
Bahati mbaya zaidi, unapokuwa na usugu wa dawa, vidudu navyo vimelea navyo huwa vinabadilika. Leo kilikuwa kimelea kina tabia hiki, kesho kitakuwa kimebadilika, na madhara yake makubwa inaweza kuwa ni mlipuko na majanga yakaja kwa wingi.
Inakadiriwa ifikapo mwaka 2050, kama hakutatokea janga jingine, hakutakuwa na dawa ya kutibu magonjwa ya kuambukiza.